Mtazamaji wa Vumbua TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment kwa habari zetu. Leo tunaelezea maana ya Pasaka, yani maana yake historia ya Pasaka. Pasaka ni nini? Katika jibu la kutoka katika kitabu cha Biblia inatueleza kwamba Pasaka ni sherehe ya Kiyahudi iliyowakumbusha jinsi Mungu alivyowakomboa Waisraeli kutoka katika utumwa wa Misri mwaka wa 1513 KWK, yani unazungumzia kabla ya wakati wa Kristo. Mungu aliwaagiza Waisraeli wakumbuke tukio hilo muhimu kila mwaka katika siku ya 14 ya mwezi wa Kiyahudi Abibu, ambao baadaye uliitwa Nisani. Yani tunazungumzia katika kitabu cha Kutoka 12 mstari wa 42 na Mambo ya Walawi 23 mstari wa 5. Kwa nini iliitwa Pasaka? Neno Pasaka linarejea kipindi ambacho Mungu aliwalinda Waisraeli kutokana na lile pigo kubwa la kuuawa kwa kila mzaliwa wa kwanza wa Misri. Hii katika kitabu cha Kutoka 27 12 mstari wa 27 na 13 mstari wa 15. Kabla ya Mungu kuanza kutekeleza pigo hilo kubwa, aliwaambia Waisraeli wapake damu ya mwanakondoo au mbuzi kwenye milango yao. Kutoka 12 mstari wa 21 hadi 22, maelezo ya chini. Mungu angeona ishara hiyo na kupita juu ya nyumba zao, na hivyo wazaliwa wao wa kwanza wangeokoka. Kutoka 12 mstari wa 7 na 13. Pasaka ilisherehekewa jinsi gani katika nyakati za Biblia? Yaani tunazungumza Mungu aliwapa Waisraeli maagizo ya jinsi ya kusherehekea Pasaka yao ya kwanza. Yafuatayo ni baadhi ya mambo yanayotajwa katika Biblia kuhusu Pasaka. Cha kwanza, dhabihu. Siku ya 10 ya mwezi wa Abibu, yani manake Nisani, familia zilichagua mwanakondoo au mwanambuzi wa mwaka mmoja, kisha walimchinja katika siku ya 14 katika Pasaka ya kwanza. Wayahudi walinyunyiza damu kwenye miimo ya milango na kwenye kizingiti cha juu cha mlango, wakaichoma ile nyama yote, kisha wakala. Kutoka 12 mstari wa 3 hadi 9. Chakula. Mbali na mwanakondoo au mwanambuzi, Waisraeli walikula mkate usiotiwa chachu na mboga chungu za majani kama mlo wa Pasaka. Kutoka 12 mstari wa 8. Sherehe. Waisraeli walisherehekea sherehe ya mikate isiyo na chachu kwa siku 7 baada ya Pasaka. Katika kipindi hicho hawakupaswa kula mkate wenye chachu. Yani Kutoka 12 mstari wa 17 hadi 20, Mambo ya Nyakati wa Pili mstari wa 30. Elimu. Wazazi walitumia pindi hiyo ya Pasaka kuwafundisha watoto wao kumuhusu Yehova Mungu. Hii tunazungumzia Kutoka 12 mstari wa 25 hadi 27. Safari. Baadaye Waisraeli walisafiri mpaka Yerusalemu ili kusherekea Pasaka. Kumbukumbu la Torati 16 mstari wa 5 hadi 7. Luka 2:41. Desturi nyingine. Katika siku za Yesu, divai na kuimba kulikuwa sehemu ya sherehe ya Pasaka. Mathayo 26:19 mstari wa 30, Luka 22:15 hadi 18. Maoni yasiyo sahihi kuhusu Pasaka. Maoni yasiyo sahihi. Waisraeli walikula mlo wa Pasaka Nisani 15. Ukweli. Mungu aliwaagiza Waisraeli wamchinje mwanakondoo dume siku ya Nisani, yani ya 14, baada ya jua kutua na wamle usiku huo huo, yani Kutoka 12:6 hadi 8. Waisraeli walipima siku kuanzia jua lilipotua hadi jua lilipotua siku iliyofuata. Mambo ya Walawi 23:32. Hivyo Waisraeli walimchinja mwanakondoo dume huyo na kumla mwanzoni mwa siku ya Nisani 14. Yaani maoni yasiyo sahihi. Wakristo wanapaswa kusherekea Pasaka. Ukweli, baada ya Yesu kusherekea Pasaka katika Nisani 14:33 wakati wa Kristo, alianzisha mwadhimisho mpya, mlo wa jioni wa Bwana, Luka 22:19, 20 na Wakorintho wa kwanza 11:20. Mlo huo ulichukua mahali pa Pasaka kwa kuwa unaadhimisha dhabihu ya Kristo mwanakondoo wa Pasaka. Wakorintho wa kwanza 5 hadi 7. Dhabihu ya fidia ya Yesu ni kuu kuliko dhabihu ya Pasaka kwa sababu kupitia fidia ya Yesu watu wote wanaachiliwa huru kutokana na utumwa wa dhambi na kifo. Mathayo 20:28, Waibrania 9:15. Usisahau kusubscribe kwa habari.